Waziri wa Madini Dotto Mashaka Biteko ametuma salamu kwa wadau wa madini, migodi na makampuni, akiwaeleza kuwa serikali itahakikisha kuwa mitaji yao haipotei, huku akisisitiza zaidi kuwa kila atakayeweka dola 1 kwenye uchimbaji, serikali itatengeneza mazingira mazuri ya wadau hao kupata faida. Waziri Biteko ameyasema haya leo Septemba 21 mwaka 2021 baada ya kutembelea na kukagua shughuli mbalimbali katika maonyesho ya nne ya dhahabu yanayoendelea mjini Geita.
Kwa wadau wa madini, migodi, makampuni, naomba niwatie moyo, serikali ipo kuhakikisha kwamba mitaji yenu haipotei. Kila atakayeweka dola 1 kwenye uchimbaji wa madini, serikali itahakikisha inatengeneza mazingira mazuri kwake, ili juu ya hiyo dola aliyoiweka kuja na dola nyingine juu yake kama faida. Tunatamani tuone uwekezaji zaidi, tunatamani tuone shughuli za uchimbaji zinaongezeka, lakini muhimu zaidi mchango wa sekta ya madini unakuwa zaidi.
Wabunge wa Geita akiwemo mbunge wa Busanda, mbunge wa Geita mjini na Geita vijijini wakaeleza umuhimu wa maonyesho hayo na kutoa ushauri wa namna ya kuyaendeleza.
Sisi wanasiasa sio adui na GGM hata kidogo, msituchukue hivyo mnavyotuchukulia. Sisi sio adui. Namba moja ya mabalozi wa GGM ambaye ndio mwezeshaji mkubwa hata kwenye maonyesho haya ni sisi ambao tumetumwa na wawakilishi. Hata tokea mtu kutoka Mtwara, kutoka Mbeya, Songea, Kilimanjaro kuisema vizuri GGM, na wala nyinyi wenyewe hamwezi kujisemea mazuri yenu. Sisi tumeteuliwa kwa mujibu wa katiba, tumechaguliwa kwa mujibu wa katiba kwa ajili ya kusema na kusemea mkoa wa Geita. Sisi hatuna kazi zaidi ya kusema mazuri. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa GGM, sisi sio maadui.
Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano mkubwa na wawakilishi wetu kutoka Chama cha kwa maana wabunge na madiwani. Nilishalisema jambo hili hata mwanzo kwamba mwenyekiti wa kanseli zote mbili, lakini pia na washauri wao ambao ni wakurugenzi, mshirikiano kwa karibu ili kuweza kufikia malengo ya CSR. Ninaamini mkifanya hivyo tutaendelea kuwatumikia Watanzania na wataona faida ya kuwa na wawekezaji waadilifu na wanaohudumia wananchi.
Wakishafanya utafiti wa awali, nategemea wao sasa waende kwenye exploration ili watu wetu wasiendelee kuchimba bila kujua dhahabu iko wapi. Wasichimbe mwamba unaenda huku, wao wanachimba upande wa pili. Busanda tuna wachimbaji wadogo wadogo wengi na kuna kituo pale. Ninaamini kabisa kitumika vizuri tutaweza kufanikiwa sana katika uchimbaji huu. Nimeona kuna benki nyingi hapa, hizi ni commercial banks. Nitoe rai kwa wizara iangalie uwezekano wa kuwa na benki ya madini ndani ya nchi hii. Tusiendelee kuwa na commercial banks ambazo rate yake ya kulipa inawezekana wachimbaji wasiweze kuafford, lakini tukipata benki ambayo ni ya madini itaangalia sekta ikoje ili iweze kukua, ili waweze kukopesheka. Sisi wanasiasa naweza kusema mpaka jioni, lakini niseme tu neno moja. Nashukuru kwa maonyesho haya, yalianza kama mchezo, yanazidi kukua kila mwaka. Ninaamini mwaka kesho kama yatakuwa mara mbili mara tatu ya hii, huenda tutapata hata watu wanatoka nje ya nchi watakao kuja kujifunza kutoka kwetu.
Tunatamani maonyesho haya kila mwaka yaache alama, yasiwe rutinale, lakini yanatubacha kama tulivyo. Kwa hiyo tunaamini wale waliokuja mwaka jana na waliokuja mwaka huu na kuja mwaka kesho watakuja waone tofauti ya maonyesho haya. Lakini bahati tulionayo mwaka huu, wako pia waliotoka nje ya nchi. Pengine ni muda sasa kuhamasisha zaidi kwa sababu hatuna mipaka ya madini Tanzania. Kwa mujibu wa sheria tulionayo, dhahabu sisi haina visa, inaweza kuingia kutoka nchi yoyote. Kwa hiyo watu wa Burundi, Rwanda, Kongo, wapi wanaoweza kuhamasishwa kuja Tanzania kujionea teknolojia au kuleta madini, basi juhudi hizo zifanyike ili tuweze kuyapa sura ya kimataifa.